Msimbazi Simba. Kwanza ningetamani kujua, subiri basi, tuende taratibu.
Kwani kinachoendelea ni nini?
Wewe uko upande upi?
Kinachoendelea ni nini kwanza?
Eh?
Kinachoendelea ni nini?
Wewe hujamsikia Try Again alichokiongea, hujamsikia Mo.
We nipe muhtasari, yani kinachoendelea nini?
Muktasari ni kwamba bado kuna mivutano ndani ya Simba kuhusiana na mambo mbalimbali, masuala ya usajili.
Ehe. Yeah.
Toka uchaguzi ulipopita kulikuwa na makundi, na hapa katikati wanachama wengi waliibuka na kwamba ni kama vile hawataki uongozi uliopo madarakani, wanataka wajiweke kando ili waweze kupata viongozi ambao wapya na ili waweze kusogea mbele zaidi ya pale walipo.
Yes.
Sasa hili ndo jambo ambalo liko hivi sasa mezani kwamba Simba, suluhisho hasa ya haya ambayo yanaendelea Simba ni nini? Kwa hiyo Mo mwenyewe mwekezaji ameshaibuka na kusema kwamba anarudi kwenye nafasi ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Sasa ndo tuko tulishazungumza sana toka jana, tumelizungumza kwa natamani pia kupata mtazamo wako kwenye hili.
Kwanza mi niko upande wa mpira.
Upande wa mpira kwa maana gani?
Yeah, upande wa mpira kwa maana hii. Kwa miaka zaidi ya 50 mpira wa Tanzania umekuwa defined kwa timu mbili, Simba na Yanga.
Na Yanga.
Kwa interest ya mpira wa Tanzania tungetamani sana tuzione hizo timu mbili ziko sawa, zote zina perform vizuri ili washindane kiukweli. Hiyo ni kwa interest ya mpira wa Tanzania. Lakini kwa interest binafsi, mtu anayeshabikia Yanga atafurahia matatizo yakitokea Simba, au mtu wa Simba atafurahia matatizo yakitokea Yanga.
Kwa mpinzani wao. Yanga.
Na kwa situation tuliyonayo sasa hivi hatuwezi kujificha, Simba kuna tatizo ya, na tatizo linaanza na transformation yao hiyo.
Kuna tatizo. Tatizo lipi ambalo umeliona?
Nafikiri haijawa clear hata kwa viongozi wenyewe. Hata wenyewe hao wanaoongoza Simba wenyewe hawajajua hii transformation ina maana gani, mimi na rights zipi na obligation zipi, kwa sababu ukimsikia Mangungu anasema kwamba wewe Mo huwezi kujichagua kuwa mwenyekiti wa bodi, unatakiwa ulete watu tukae tuchague.
Mwenyekiti wa bodi.
Sasa maana yake yeye uelewa wake na wa Mo ni tofauti. Mo ambayo ni mwekezaji mkubwa, yeye uelewa wake ni kwamba anayo right ya kujichagua au kumchagua mtu yoyote kuwa mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza matatizo yanaanzia huko, kwamba hata wanaoiongoza Simba hawajielewa ile transformation yao au mchakato wao wa uongozi na umiliki wa ile timu ukoje na unatakiwa uweje.
Katika hao wawili mmoja atakuwa anajua. Yaani katika hao wawili mmoja atakuwa anajua.
No, nachosema kila mtu anajua cha kwake. Mangungu anakuambia wewe huwezi kujichagua. Mo anasema mimi narudi. Sasa maana yake kila mtu anaelewa.
Kwa mujibu wa mimi.
Ehe, yeye anaelewa cha kwake huyu na huyu anaelewa cha kwake.
Cha kwake.
Kwa mimi kwangu tatizo linaanzia hapo. Ingekuwa ni maamuzi yangu, ningesema tufuta hayo mambo yote sharp. Tuanze sifuri ili tujue hii klabu kwanza inamilikiwa na nani? Nani mmiliki halisi wa Simba?
Wa Simba.
Always watakwambia club ni wanachama. Watu always watakwambia hivyo.
Aha. Ndio nakwambia sasa mimi ningefuta hiyo bwana, sasa nasema tuanze sifuri. Ili kwanza tujibu swali ya kwanza, hii klabu inamilikiwa na nani?
Ili tujue tuko wapi.
Ili huyu mmiliki sasa tumpe mandate ya kuona klabu yake inatakiwa iendeshwe kivipi. Lakini hapa tulipo pia unajua mambo ya hela nayo ni shida. Sisi kwetu tuliwahi kuwa huku Uganda, tuliwahi kuwa na waziri marehemu alikuwa anaitwa Ansadu, alikuwa waziri wa habari. Kabla hajaingia kwenye serikali alikuwa upinzani. Alikuwa very vocal, anaongea kweli na ana criticize yani serikali yani kila, na anatoa data, tulikuwa tunamheshimu na tunampenda. Akaja bwana kuingizwa kwenye serikali, watu wakaambia bwana, mbona umekaa kimya tena siku hizi? Unajua alijibuje? Alisema nyinyi mnanishangaza, mko kama sio Waafrika. Sisi Waafrika ukiwa na chakula mdomoni huongei.
Ah.
Una chakula mdomoni tena unataka kuwatemea watu tena? Hapana. Sasa yeye maana yake tonge liko mdomoni, hawezi kuongea.
Hawezi kuongea.
Litadondoka.
Sasa kama kweli kuna mtu anawekeza anaweza akaweka bilioni, maana dai anasema nadai bilioni ngapi? Sijui, ambayo ametumia anasema zimefika bilioni 50 sijui 40.
40.
Kama kuna mtu mmoja Ambaye anaweza akaipa club hadi bilioni 40 kwa matumizi kwa huu muda ambaye amekaa, na hakuna mwingine wa kujibu hayo mapigo. Kwa vyovyote huyu mtu atasumbua, kwa sababu yeye ndo ana mkono mrefu. Yeye mkono wake ndo unalisha club.
Ina maana kwamba bado wanamuhitaji.
Yes. Tunaweza tukapiga kelele huku, lakini tukikaa wenyewe tunasema
Sawa?
Na hiyo ukaambiwa wewe kweli leo unaweza ukasema kwamba hebu tusahau haya mambo tufute.
tunahitaji kusajili.
Alafu tunafuta haya mambo, tuanze sifuri.
Tuanze sifuri. Mwambie kwanza lipeni mshahara wa mwezi mmoja tu wa wachezaji.
Hivi hawa hivi hawa ngoja hawa wengine wenye timu yao wanaojiita wenye timu yao, unafikiri watakuelewa wewe?
Hapana.
Kwa sababu wanataka nini? Mpira.
Maendeleo.
Na wanataka mpira, wao wanataka mpira.
Ndio.
Sasa ina maana unataka tufute yote haya, tunafuta tuanze upya, tusahau kwamba hata sisi tuko kwenye CAF Confederation Cup, sijui kwenye mashindano nini, tusahau kwanza. Ina maana tunajenga timu kutoka. Je, wako tayari?
Hilo ndo swali gumu.
Swali, je, muda unatosha?
Hilo ndo swali gumu. Kwa kweli Simba iko kwenye wakati mgumu sana.
Sio umeelewa, eh?
Na inawezekana hata vikao visisaidie. Labda Jumapili tuwapeleke kwa Mwamposa.
Kaombewe.
Wakaombewe pale. Inawezekana hata kukaa boardroom inaweza ikashindikana.
Ikashindikana.
Lakini wote tungependa, kwa yeyote anayependa mchezo wa mpira kwa Tanzania angependa kuwe na stability kwa Simba na Yanga ili competition iwe uwanjani.
Nimesikia hata nani?
Na sio nje ya uwanja.
Nimesikia nani? Abasi Tarimba. Naye anawaambia Simba kwamba rekebisheni mambo yenu.
Ndio.
Lakini labda pengine kwa Bosebo, ukiambiwa labda itafutwe suluhu ya gharama ndogo kwa Simba, kando na kumweka kando Mo Dewji na hii hali ya wanachama ya mivutano, angalau kuonekane mbele ni wapi, ungeweza kushauri
Ili mlete
Kuna giza kubwa, nimesema mwanzoni hapa. Giza kubwa liko wapi?
Yaani tugeuze mwanga sasa.
Yaani hao wengine wanaosema tunataka tufanye hivi, je, wanaweza wakasustain hiyo club? Kwa sababu klabu sasa hivi Simba na Yanga wamekuwa, juzi Yanga walikuwa wanatuambia matumizi yao ni bilioni ngapi kwa mwaka?
Bilioni zaidi ya bilioni 20.
Bilioni 20 na Yanga.
Yanga.
Sasa na Simba hawako mbali napo.
21 na season ijayo ni 25.
25.
24.
So tuseme Simba naye na budget ya bilioni 24. Hata mseme bana huyu Mo sasa hatumtaki, akae pembeni. Bilioni 24 unaweza mkaiweka ubaoni. Kama tuirun club angalau kwa mwaka mmoja.
Oh, chairman kasema anaweza kusajili wachezaji.
Ah, bwana Mangungu. Anaweza lakini.
Anaweza, usimchukulie poa.
Sasa mbona nyinyi mnaongea kwa chini chini?
Anaweza lakini. Bosebo bwana, tukushukuru. Tukushukuru kwa kufika, kwa kushare na sisi taarifa hizi za Simba, na sisi tutaanzia hapo hapo, lakini kubwa.
Hebu.